Vingi ambavyo vya aina tofauti tofauti ambayo Bwana anaweza akafanya kwa mtu kulingana na jinsi mtu huyo alivyo, kwa sababu kila mmoja nafsi yake inakuwa imeinuka kwa jinsi fulani. Mwingine katika kiburi, hicho tulikuwa tunasema cha uzima, mwingine ni katika aina ya kutokukubali, ukaidi, mwingine kwenye kutokuamini, nafsi yake inakuwa inashindana. So katika namna yoyote ile, ili nafsi iweze kufikishwa katika hatua hiyo ya kuvuka huo mpaka, ina maana kuna kazi hiyo ambayo Bwana huwa anaifanya ndani ya mtu, na hiyo kazi sasa ndio mtu anaangaliwa nini kitafanyika. Kwa hiyo kuna eneo litapitiwa ndani ya maisha ya mtu, na hilo eneo litakalopitiwa ndani ya maisha ya mtu ni eneo ambalo litasababisha uchungu, maumivu. Na yale maumivu ni kwa sababu kuna kitu kinatafutwa, kile ambacho kwa mfano, nimeguswa, nimepatikana na kitu, ama sijui ni sio tatizo, lakini kuna kitu changu kimeguswa, maisha yangu yameguswa katika eneo fulani, nikapata uchungu kiasi cha kushindwa kuvumilia. Sasa hilo eneo hilo ambalo lililobeba maumivu ndio linatafutiwa kife. Hapo nimeeleweka? Inatafutiwa ife. Kwa hiyo ni kwamba Mungu ameenda akagusa pale mahali. Unavyoendelea kusikia uchungu ukifikiri kwamba ataachilia, yeye anaendelea kubonyeza. Kwamba unaona kwamba kama ni kazi, kama ni sijui ni biashara imekufa, kama ni mtoto amekuwa mbaya, sijui ni mume amekuwa mbaya. Jinsi unavyoendelea kuomba ndio anazidi kuwa mbaya. Kila ukijaribu kufanya vidogo kabisa, hauoni hata dalili za kuinuka. Ina maana hilo eneo ndio limekusudiwa, ndio linasumbua nafsi yako, ndio sababisho ya nafsi yako yeye akashindwa kuikamata na kuitumia anavyotaka. Kwa hiyo hata achia hapo mpaka imekufa. Labda wewe ufike mahali useme kwamba ukautupa mkono wake pale, basi atakaa pembeni. Na kweli utaona mambo yako yataenda vizuri, lakini kuna wakati tena atakurejelea. Atakurudia tena wakati mwingine. Kwa hiyo anapofinya hapo ni mahali ambapo unatakiwa kukaa hapo mpaka amemaliza kazi, na akimaliza kazi yake hautapata maumivu tena, hata lile eneo likiwa linaguswa, kwa sababu tayari unakuwa umeshaliachilia. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, ndio maana ya kufa, kwamba ni eneo ambalo halitakiwi kuonekana, ili sasa chochote kile ambacho kilikuwa kimezuiliwa na shetani, kama ni utumishi, ni huduma, ni baraka, ni chochote kile kilichokuwa kimegandamizwa, yani ambacho kilikuwa kimeshikiliwa. Kama nitatolea tu mfano wa Yesu alikufa akaenda akatoa mateka kule kuzimu, kwamba kuna watu walikuwa wameshikiliwa kuzimu kwa sababu hawakutakiwa ama hawakustahili kuingia mbinguni, kwa sababu nafasi hiyo ilikuwa haipo wakati huo, kwa sababu kulikuwa hakuna ambaye alikuwa ashajitoa. Sasa huyu alisimama, nafsi yake ndio ikafinywa katika eneo hilo, ili kwamba wale watu waweze kutoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba alikuwa mtii hadi mauti ya msalaba, kwamba lile eneo lilikamatwa, likakamatwa machungu yale yote, sio anabeba msalaba, sio anafanya nini, anatemewa mate, yuko kimya tu. Biblia inasema alijua kusema lakini alinyamaza kimya. Kwa hiyo nafsi yako hata kama inajua kulalama namna gani, inatakiwa inyamaze kimya wakati huo sasa. Hata kama itakuwa ni, lakini inatakiwa inyamaze kimya. Usinung'unike. Mbaya zaidi na unyamaze nalo. Usipeleke huku na huku na huku na huku, kwa sababu huo ndio wakati ambapo mtu anapiga piga kelele sana, ataenda kwa huyu, ataenda kwa huyu, ataenda kwa huyu. Ni wakati ambao unatakiwa ukuwe kimya mwenyewe, kwamba ni eneo ambalo linatafutwa kile ambacho kilizuiliwa na adui katika maisha yako, ili kuweze kufufuliwa sasa, kiweze kutolewa. So unaposhindwa ina maana kwamba hakitafufuliwa. Sasa haina maana kwamba labda kama tuseme kama ni eneo la baraka, kwa maana kazi, biashara, sijui mume na makorokoro mengine. Kuna mwingine haina maana kwamba hatafanikiwa katika eneo hilo, anaweza akafanikiwa, lakini haitatokana na Mungu, kwa sababu kile kilicho cha Mungu ndio kilichoshikiliwa chini. Na kama kile cha Mungu kimeshikiliwa chini, ni lazima ile process uipite. Hapo hakuna cha kusema kwamba sijui Mungu atakuachilia Kwa sababu ulisikia uchungu sana. Ndio maana Yesu alikufa. Nakumbuka wakati Yesu alikuwa anaenda kukabiliana na haya, alifika mahali akasema ikiwezekana niondolee. Ndio hali hiyo ambayo unasema kwamba unataka kuacha, lakini kafika mahali akaona hapana, mapenzi yako yatimizwe kama vile unavyotaka, basi na iwe hivyo. Akakubali, akaenda kukabidhi, sababu alijua kwamba kushindwa kukabidhi hilo, kuna watu watapotea moja kwa moja na wataonekana tena, na wale watu wamekufa katika haki. Sasa ili wapotee kwa sababu nimeshindwa? Hapana. Ndio akajitia nguvu, akavuka, akashuka kuzimu, akawatoa. So na nafsi ya mtu inatakiwa iwe kwa sura hiyo, ili kuruhusu kama ni kipawa, kama ni karama, kama ni mali. Yaani sikiliza nikueleze, kuna kitu mimi nimekigundua ya kwamba unaweza ukafurahia hali ulionayo ukafikiri ndi, yani mwanadamu sasa nasema akafurahia hali alionayo akaona kwamba ndivyo alivyo, yani utajiri, kama ni utajiri, baraka, hali ya maisha anayoishi ni mazuri. Lakini nimekuja kugundua kwamba kama hii hatua mtu hataivuka, kwa sababu ndio hatua peke yake inayomuingiza mtu ng'ambo ya pili. Kama hii hatua mtu hataivuka, kile ambacho unachokiona katika maisha yako hakijabeba uhalisia wa kiungu sawasawa na baraka zake katika maisha yako, kwamba kile ambacho unachokiona ni kama sehemu ndogo sana ya kile ambacho kilicho chako. Ni kwa sababu tu hujaweza kuvuka ili ukafikia pale mahali ambapo inatakiwa. Na utakuta kwamba unaposhindwa kuvuka, hata kama utasema maisha yako yako vizuri namna gani, lakini kutakuwa na elements za maumivu, uchungu, maudhi, mambo mengineyo mengi tu hivyo yatakuwa yanajitokeza. Sisemi kwamba ukivuka hapa hayatajitokeza kabisa, kwa sababu shetani anapita, lakini haitakuwa kama ilivyo sasa. Na kama baraka zinaonekana kwako, basi utambue kama ulishindwa, kama mtu alishindwa kuvuka hapa, utambue kile ambacho ni cha kwako ni kikubwa kuliko hicho ulicho nacho. So inakuwa ni afadhali nivuke ili nikifikie. Hiyo ndo maana ya kufa. Sasa anazaa shujaa ambaye atavuka kwenda kumkabili adui ili aachilie vya kwake vilivyobaki kule ama alivyovishikilia. Na vile ambavyo alivyovishikilia shetani, ukishinda tu wewe hapo, anakuwa ni yeye amenyang'anywa ufunguo juu ya maisha yako. Sasa vikishafukuliwa vile, vikafufuliwa, haina maana vitakuja tu vyote prrrr. Ndio sasa ule utaratibu wa Mungu juu ya mgao katika kile alichokuwa amekiandalia kwako, ndio unaanza kuingia kazini sasa. Unaanza kuishi katika ile ratiba ya kile ambacho alikupangia wewe wakati unatoka kule mbinguni. Nieleze hivi katika hili ili niweze kumaliza hili. Kabla ya kuzaliwa, maana kuzaliwa, tunazaliwa sasa hivi, tumezaliwa na tunazaa, ni kama nilivyosema, ni kutotoa tu kile ambacho tayari kilishafanyika. Yule anayezaliwa alishaumbwa, yule anayezaliwa alishafanywa. Kwa hiyo ni kutotoa tu ile lubrication inafanyika, inafanyika, inafanyika. Mtu huyu anayezaliwa ama mtoto kiumbe alikuwa anaishi katika ulimwengu wa roho, alikuwepo, sio hapa duniani, alikuwepo katika ulimwengu wa roho mbele za Mungu. Ilipofika siku yake ya kuachiliwa kuja duniani, ndiposa aliwekwa katika kiuno cha baba yake. Baba alichaguliwa huyo mtu ambaye ndio anayeitwa baba yako, akawekwa huko ndani kama mbegu. Lakini mbegu ile ilikuwa imebeba uhai, utu na uungo ndani yake. Ilikuwa imebeba hatima. Inapoingizwa ndani ya kiuno cha baba ama cha mtu, kuna full package ambayo mtu huyu alikuwa ameibeba iliyotokana na Mungu katika kile alichokuwa amemkusudia juu ya maisha yake akiwa hapa duniani atakapoachiliwa. Sasa anapoachiliwa pale akaingizwa kwenye kiuno, kuna mambo mengi yanapita hapo kwenye kiuno cha baba yake na kiuno cha mama yake. Ndio pale tunaanza kukutana na mizimu na mambo gani, kama sio ni wachawi, kama sio ni mila desturi, na mambo mengi mengi tu yanapita pale katikati, na yule mtu sasa ndio mchanganyo unaanziaga hapo. Na unapokuwa umeanzia pale, yule mtoto sasa anapokuja kutolewa sasa, Anatolewa kwenye tumbo la mama yake akiwa shaokota matakataka humo kwenye kiuno cha baba na kwenye tumbo la mama, kulingana na maisha ya wazazi wake na ukoo zao walikotoka. Sasa yule mtoto anapokuachiliwa sasa, anakuja anaishi, anatoka sasa. Alikuwa amekusudiwa kwamba atakapofika duniani atakuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, itafunction kuanzia wakati fulani na hichi kuanzia wakati fulani hadi atakapofika mwisho wa maisha yake, na atarudisha ripoti ya kile alichokabidhiwa, alikitumiaje, alikiishi vipi, ndipo aweze kutoa hiyo ripoti yake. Kwa kuibiwa kwetu ile dhamana ambayo tulitoka nayo kwa baba, tunajikuta kwamba mtoto yule sasa anaanza kukulia. Nimejaribu kukata nisieleze vitu vingi hapa, lakini kuna process ndefu sana ya kwenye kiuno na process ndefu kwenye tumbo, lakini naomba nisiseme tu sasa hivi. Kwa hiyo anapoanza kuishi sasa, yule mtoto anaanza kuishi hapa duniani akiwa tayari ana upungufu katika maisha yake. Kile ambacho Mungu alikusudia mtoto huyo awe nacho, aidha kimepungua kwa asilimia kadhaa ama kimeondolewa chote, inategemea. Sasa huyu mtoto anapoishi sasa tayari anakutana na hali ambazo sizo alizokuwa amezikusudiwa yeye kama yeye. Maisha ya mtoto huyu yanakuwa sasa yanaenda katika mikondo ile ambayo ya baba na mama, kutokana na kile ambacho alipokea ndani ya tumbo na ndani ya kiuno, na maisha yake yanaendelea kwa sura hiyo. Maisha yale yanapoendelea sasa, anapofika sasa mahali kule wanapokuwa duniani sasa, kabla hata hawajaokoka, anaishi yule mtu, maisha yake yanakuwa ni mabaya. Nikisema mabaya kwa sababu yalikuwa hayajanyooka. Ndio maana shetani akawatengenezea mazingira saidia waweze kuishi vizuri, akawawekea waganga wa kienyeji, waganga ambao watachukua bidhaa kutoka kwake, zile ambazo aliiba kutoka kwako. Yaani kwa mfano huyu ndo aliibiwa, wewe ndo unazaliwa sasa, ndo upo, yani unaenda kwa mganga kwa kutafuta, sijui sina kazi, sijui na nini na nini. Kazi ya huyu iliibiwa, labda aina fulani ya kazi iliibiwa. Kwa hiyo alipozaliwa akaanza kuishi, wazazi wake wakawa wameshashikwa, wameshapigwa kona, hakuna hela ya kwenda shule, hakuna hiki wala kile. Ameingia mtaani, ameingia kwenye uhuni, ameanza kufanya vitu vya ajabu, ni mvulana anaanza kuvuta bangi na nini. Kwa hiyo ile ndoto ama ile nafasi ambaye alikuwa amewekewa haiwezi kumfikia tena, kwa sababu ili iweze kumfikia kuna mahali alishapoteza points na hawezi tena kufikia pale, lakini kila alichokipoteza kimehifadhiwa na adui. Wewe sasa unaenda kwa mganga, unatafuta kazi. Kwa hiyo unachukuliwa kazi ya huyu unapewa wewe kupitia wale wakala sasa. Kwa hiyo ndio shetani amewatengenezea mazingira ya kupata msaada, ili humo kwa humo wizi unafanyika na humo humo mali ile inauziwa humo humo kwa, yani wewe unaibiwa inapewa huyu, huyu anaibiwa anapewa huyu, yani ni aina hiyo ya maisha ndio yanayoendelea huko duniani. Katika ulimwengu wa roho ndicho kinachofanyika. Sasa mtu huyu aliyeibiwa anapokuja kuokoka, ama wewe ambaye uliyechukua vitu vya watu sasa unavitumia, unapokuja kuokoka, kile ambacho sio cha kwako hauwezi kuendelea nacho kwenye wokovu. Ndio unasikia kuna msemo unasema kwamba ukiokoka sijui vitu vyote vitaondoka nini. Vinavyoondoka ni hivyo sasa ambavyo havikuwa vya kwako, ulipewa lakini sio vya kwako. Sasa inabidi lazima virudi kule vilikotoka. Na huyu naye akishaokoka naye sasa anaanza kudai vya kwake, nako sasa ndio hii alama hii. Ndio maana nikaelezea historia. Hatua hii sasa, hii atakapoingia kwenye maombi, shetani utarudisha kile ulichoiba cha kwangu, ndio vinarudi sasa. Ni vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna kitu kipya unachokipokea kilikuwa cha kwako. Umeelewa? Na wewe sasa katika wokovu wako utakapoomba kitarudishwa kile cha kwako kilichoibiwa. Kwa hiyo kuna vurugu mechi inaendelea huko katika ulimwengu wa roho kila itwapo leo. Wenye kunyang'anywa, wenye kuibiwa, wenye kupeana, wenye kurudisha, wenye kufanya. Yaani kuna hivyo vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa nimeeleza hiyo katika kuelezea hii kwamba ninapozungumzia ushujaa, shetani alikamata nafsi za watu kwa sababu alikuwa na uhalali. Aliiba. Na alipoiba akabaki na uhalali wa kuzuia zile nafsi kuzimu. Lakini sasa ilipofika wakati Yesu akavuka hichi kiwango, Ndio aliweza kwenda kuchukua ile mateka mali ambayo ilikuwa ni ya ufalme. Ndio maana wale watu waliokuwa wamekufa wakaondolewa kule kuzimu. Ndio huo mfano ambaye nimekupa kwamba na chochote ambacho ni cha kwangu, ninapovuka hatua hiyo, shetani hawezi kubaki nacho. Anabaki na vitu vya wale ambao hawawezi. Ndio nakuta mimi, ndio maana nikisema sana kwamba simama wewe mwenyewe. Sawa, unaweza ukaenda kuna huko kwenda kuombewa ni sawa, lakini simama wewe mwenyewe, utaweza kukomboa vile ambavyo vilibaki vilichukuliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maana kwamba usiende kuombewa, lakini nazungumzia hii tabia ambayo watu wanayo na kukimbia kimbia. Mtu anafikiri kwamba huna cha kusikitika. Unachotakiwa ni kutambua kwamba kuna siku nilikuwa navyo lakini vikaibiwa. Viliibiwa wapi sijui. Kwa hiyo unapoingia katika maombi ni wakati ambapo unaanza kumwambia kwamba ulichochukua nilipokuwa kwenye kifua cha baba yangu rudisha. Ulichochukua nilipokuwa kwenye mpaka wa ulimwengu wa roho na kuingia katika ulimwengu wa damu na nyama wakati wa kuzaliwa kwangu rudisha. Yaani unataja zile engo zote na maeneo yote ambayo anaweza kuwa alikamata mali yako. Ulichochukua nilipokuwa kwenye tumbo la mama yangu kupitia sababu mizimu, kupitia mila na desturi, rudisha. So atarudisha. Atarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio nataka kumalizia nayo katika kusema hii. So ni maombi ambayo mtu unaweza kufanya tu mwenyewe nyumbani, hauhitaji nabii, huhitaji hata mtumishi wa Mungu. Unajipanga tu wewe mwenyewe, unakaa, unaanza. Vile wanasema kwamba sasa umevaa tracksuit unaanza kuingia uwanjani. Wewe na shetani tu. Huyu shujaa ndio anayeweza kumkabili. Ndio maana hata kuzimu alienda Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakwenda na malaika hata huyu mmoja. Na ili aende kuzimu hata Roho wa Mungu hakwenda naye. Alimsubiria pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza kazi kule, yeye